Sitataka kusoma maneno marefu, lakini ninataka kuweka namna fulani ambayo ningetamani tuweze kuomba pamoja jioni hii ya leo. Kitabu cha Nehemia sura ya 4. Unaweza kupitia kuanzia mstari wa kwanza, lakini mimi tasoma kwa kuruka kidogo. Amen. Nehemia sura ya 4. Ukianza katika hizo sura, tunajua kitabu cha Nehemia kinazungumza habari za ujenzi wa ukuta wa Yerusalemu, na katika sura hii ya 4 tunaweza kuona upinzani ambao wamekutana nao katika ujenzi wa ukuta huu. Lakini nini ambacho nataka tuweze kuona? Kwanza tunajifunza kuhusu upinzani waliokutana nao, lakini tunaona ujasiri wao na nguvu yao ya kuendelea kujenga ukuta na kila kitu kikaweza kufanyika, na kwamba hawakuweza kuacha kwa sababu kulikuwa na upinzani, au hawakuweza kupoteza muda kwa sababu kuna watu walikuwa wanawapinga. Ukisoma sura hii ya 4, kuna maeneo unaona wakidhihakiwa na kudharauliwa. Ninaomba tusome kidogo mstari wa kwanza, nianzie hapo. Lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhibika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi, akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga angepanda mbweha, angeubomoa ukuta huo wa mawe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona dhihaka walizokuwa wakifanyiwa, huku wao walikuwa wamenia kujenga ukuta wa Yerusalemu, yaani kuparejesha mahali palipokuwa pamebomolewa. Na unaona mstari wa 6 anasema, basi tukaujenga ukuta, nao ukuta wote ukaungamanishwa kiasi cha nusu ya kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi, pamoja na dhihaka, pamoja na dharau na matusi, kebei za kila namna, lakini watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Kwa hiyo kazi ya ukuta ilikuwa inaendelea. Mstari wa 17 anasema, watu wale walioujenga ukuta na wale waliochukua mizigo walijitweka wenyewe. Kila mtu alifanya kazi kwa mkono mmoja, na kwa mkono wake wa pili alishika silaha yake. Nao wajenzi, kila mtu alikuwa na upanga wake umefungwa ubavuni mwake. Ndivyo alivyojenga. Ndivyo alivyojenga. Na yeye aliyepiga baragumu alikuwa karibu na mimi. Kwa hiyo ninachotaka tumeona zile dharau na tumeona moyo wa kufanya kazi katika kile walichokuwa wanatakiwa kukifanya. Sasa naomba tujifunze kitu hapa katika somo hili japo kwa uchache. Kuna mambo ambayo tungepaswa kuyafanya na kuna maeneo ama kuna misingi ambayo imekwisha kubomolewa tayari, ambayo inawezekana wewe ndo mjenzi wa misingi hiyo au mimi ndo mjenzi wa misingi hiyo, lakini katika kuijenga misingi hiyo upo upinzani ambao wewe unakabiliana nao.
Inawezekana pengine ni msingi wa familia yako umekuwa hauko sawa kabisa. Sasa Mungu amekuchagua wewe ili huo msingi ambao hauko sawa ubomolewe na kisha ujengwe msingi wa Mungu, aidha kwenye familia au mahali popote ambapo Mungu amekupa nafasi ya kufanya hivyo. Maana ni kweli tukiangalia msingi wa Mungu ni kama kwenye familia haupo, kwenye maeneo fulani haupo, hata kwenye kazi ya Mungu umeonekana kazi inafanyika lakini haionekani iko juu ya msingi. Sasa katika majira ama katika wakati ambao mimi nipo na wewe upo, limekuja neno la Mungu linalotutaka sisi tuubomoe msingi mbovu ambao upo na tujenge msingi ambao sasa ni wa kimungu, ambao sasa watu wote tuweze kutembea hapo na kanisa lote liweze kutembea hapo. Inawezekana katika kutenda hayo upo upinzani ambao pengine umekufanya wewe umestaki. Baada ya kukutana na ule upinzani ukaona mimi nawezaje katika hili? Kwa maana hiyo hiyo kazi pengine ya kubomoa msingi imesimama, na kama ya kubomoa msingi imesimama, basi ya kujenga haiwezi kufanyika, kwa sababu huwezi kujenga juu ya msingi ambao haujabomolewa. Na kwa sababu msingi wa shetani unapojaribu kuugusa, yeye anainuka kwa kila namna anayojua yeye, kwa kila mbinu anayojua yeye, na vitisho vya kila namna. Kama macho yako yatatazama vile vilivyoinuka, ndipo utasita kuendelea kubomoa ule msingi, na kwa maana hiyo unaendelea kuchelewa kile kinachotakiwa kusimama mahali hapo. Sasa tunachojifunza hapa kwa Nehemia na wale waliokuwa wakifanya hiyo kazi, tunaona walikuwa na moyo wa kufanya kazi pasipo kujali mashutumu, pasipo kujali maneno ya kuvunja moyo, pasipo kujali maneno ya kukatisha tamaa ama vitisho vya namna yoyote ile. Kuna misingi ambayo imekuwa imara ya shetani kwenye maisha ya watu ama kwenye familia zetu, kiasi kwamba unapojaribu kugusa inainuka. Kwa hiyo unakuta mashambulizi yale yanakuwa mengi kwa namna hii, kwa namna hii, kwa namna hii. Lakini tunaona hawa watu mkono mmoja walijenga na mkono mwingine walipigana. Maadui walianguka na huku ukuta uliendelea kujengwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunachotakiwa ni moyo wa kufanya kile tulichokifahamu kwamba ndiyo sahihi. Huu moyo ndio tunaopaswa kuwa nao pasipo kujali ni nani kasema nini kinyume cha hicho, ama nani anafanya nini kinyume cha hicho. Tunachopaswa ni kuwa na moyo wa kusimama wa kufanya. Na kama tukiwa na moyo wa kusimama wa kufanya, unajua wakati mwingine msingi unabomolewa, nyumba sasa saa zingine imeshapakwa rangi huku juu ina vioo. Wakati mwingine unapobomoa vile vioo vinavunjika. Inawezekana unaona huruma, unaona ilikuwa gharama, lakini nyumba imejengwa kwa gharama, unaona tuache labda tu aendelee na maana sasa hii itakuwaje? Tunapaswa kubomoa pasipo kuangalia ni nini ambacho kipo. Na kwa sababu tukiangalia katika ubomoaji, vingine vitatutia huruma, lakini havina maana. Havina maana. Msingi ukiwa mbovu, haijalishi uzuri wa nini unaonekana leo, itakuja tu itabomolewa. Maadamu haifai, itapaswa tu kubomolewa. Kama ukiacha kubomoa wewe, Mungu anaweza kuinua pia wengine wakaja kubomoa. Maana majira yaliyopo yaliyo mabovu yanapaswa kubomolewa, yasiyo sahihi yanapaswa kubomolewa. Na inawezekana wewe Mungu amekupa nafasi hiyo, ukiendelea kukagua hivi, wewe jamani, Kibaha hii kweli unaweza kubomoa misingi hii unayoiona pale, unaweza Mungu atakuwa amewainua. Mbona kuna watu wakubwa wakubwa na nini, pengine hao Mungu akawatumia kuwabomoa. Mungu anatafuta mtu hata mmoja kwenye mji.
Atakayesimama hapo mahali pamebomoka. Sasa ukiona Mungu anazungumza kwa habari ya kubomoa mahali pameharibika ili kujenga, maana yake ni kwamba hajaona mtu wa kusimama, ndiyo wewe. Kama wapo angeendelea kusema na hao, na inawezekana anasema na mwingine sehemu nyingine katika namna nyingine, lakini wewe unapaswa kusimama hapo ambapo unatakiwa kusimama. Na Mungu anapokupa nafasi ya kusimama hapo unapotakiwa kusimama, ujue hapo hapana mtu, ndio wewe. Kama wewe unasema yupo mwingine atakayekuja, basi wewe inawezekana hauna kazi hapa duniani, unapaswa hata ufe, kwa sababu si hamna kazi. Kama ni mpaka mwingine aje apabomoe, wewe utakuwa na shughuli gani? Kama ikiwa tupo kwa kusudi la Mungu na hatujasimama katika mahali, kuna mahali Yesu alikuwa anazungumza kwa habari ya mti uliokuwa hauzai, akazungumza na mkulima akamwambia ukate, maana hata nchi unaiharibu. Yaani Yesu hata hakuona mti una majani kwamba majani yatafaa kwa kivuli, hapana. Yeye alikuwa anajua ni mti wa matunda unapaswa kuzaa. Hiyo ndo kazi yake. Hauzai, hakuna anahitaji kivuli chake, unatakiwa kuondolewa. Anasema hata nchi unaharibu. Kwa hiyo Mungu atusaidie kuweza kusimama. Yaani wakati tulionao wanahitajika majianti wa kiroho, sio wale wakimuona adui wanamgeuzia kisogo, wanakimbia mbele ya adui, alafu wanasema ngoja nikajikusanye nitarudi tena kwa upya. No, Mungu anataka kwa wakati huu adui anapojitokeza na tumkabili. Bwana Yesu asifiwe. Na tumkabili, na kwa sababu tukishamkabili yeye hana uwezo wa kutudhuru sisi. Petro anasema katika waraka wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 13, naye ni nani atakayewadhuru mkiwa wenye kutenda mema? Ni nani atakayewadhuru? Tena anasema msiogope kutisha kwao. Ni vitisho tu, hawana kitu wanaweza kukufanya, hawana namna wanaweza kukudhuru. Yuko Mungu upande wako. Yeye ndiye ambaye ameshika silaha kupigana na wale wanaokufuatia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna ambayo tunahitaji kukaa mbele za Mungu, yaani maana ya kukaa kwenye njia ambayo adui hawezi kuingia kwenye njia hiyo, na ikitokea tukitoka nje ya njia hiyo ndipo atakapotushambulia. Kama ambavyo tukisoma kitabu cha Isaya ile sura ya 35 ukianzia mstari wa 8, anazungumzia kwamba pana njia, nayo njia, kuja tuangalie hapo ili tuone kwamba kuna mahali ambapo tunapaswa kukaa, na mahali hapo tukishakaa hatutaogopa jambo lolote kwa sababu tuko salama katika njia hiyo. Ni 35, wasome mstari wa kuanzia 8 pale.
Neno la Bwana linasema, na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio. Wajapokuwa wajinga, hawatapotea katika njia ile.
Amen. Wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Hiyo njia ipo, ila njia yenyewe ni ya utakatifu. Wanaopita kwenye hiyo njia ni wale wasafirio. Sasa ukisoma mstari wa 9 anazungumza kwa habari ya kwamba hawatapita, anasema hapo hapata kuwa na simba wala mnyama mkali. Yaani maana yake hakuna uadui katika hiyo njia, hakuna uharibifu katika hiyo njia.
Sasa ninachotaka tuone ni kwamba kuna mahali ambapo tunapaswa tukae ili usalama wetu uwe wa kudumu. Na kama ikitokea tukatoka nje ya mahali hapo, usalama wetu unaondoka. Kwa sababu shetani sio kwamba ametuacha. Pamoja na kwamba anatuona tunatembea kwenye ile njia na yeye anatembea kando ya ile njia. Ili siku utakapochepuka kidogo hapo, kwa sababu yeye ndani ya njia haji. Anasema ni kwa ajili ya wasafirio tu. Kilicho kibaya kiweze kuingia kwenye hiyo njia, kilicho kiovu hakiwezi kuingia kwenye hiyo njia. Ina maana hata shetani hawezi kuingia kwenye hiyo njia. Ili sasa akupate wewe, ni sharti ya kutengenezea mazingira wewe uondoke kwenye hiyo njia, ili nje ya njia ndiyo aweze kukushughulikia ama kutushughulikia. Na hata katika kazi ambayo Mungu ametupa kuifanya, tunasafiri, tunaweza kuwa tunaanza vizuri, lakini kadiri tunavyoendelea, kwa sababu na yeye anatembea kando ya njia, akituvizia tuchomoke nje ya hiyo njia ili atushughulikie nje ya hiyo njia, ndipo inapofika mahali kumbe ulipochepuka kidogo akakushughulikia nje ya njia, wewe ukijua uko salama bado uko kwenye njia. Utaona hiki, utaona hiki, utaona hiki, utaona hiki, lakini kumbe kuna mahali ulichepuka nje ya njia akakushughulikia, ukaanza kusafiri naye, wewe ukajua bado uko kwenye njia, kumbe unatembea kando ya njia. Kwa hiyo Mungu atusaidie katika namna ambayo tuna kazi ambayo Mungu ametupa inahitaji moyo, yani kwa maana ya kutokuogopa. Amen. Kutokuogopa. Kuna hali ya kukagua pengine hali yako, hivi na mimi, hivi na mimi, hivi na mimi, na mimi pia naweza. Hamna Bwana Mungu atakuwa na watu wamewainua, labda mimi ni wale wa nyuma nyuma. Kama ni fundi unasema basi mimi sio fundi, labda mimi saidia fundi. Kumbe Mungu anakutegemea kama fundi. Mungu anakutegemea kama injinia. Wakati huo wewe unajua wewe ni wa kubeba zege tu, wewe ni wa kubeba kusogeza matofali kwa fundi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika namna ambayo tunaweza kutumika ama kufanya kile tulichotakiwa kufanya, inawezekana tunafanya lakini si kwa kiwango kile tunachotakiwa kufanya. Unafanya kile unachokifanya lakini kisiwe kwa kile kiwango kilichokusudiwa wewe kufanya. Unafanya lakini kiwango hakijafikia. Na kwa sababu mwenye kukagua kiwango chetu ni Mungu mwenyewe, sisi tunaweza tukaona wewe umefanya vizuri, uko vizuri, kwa kweli unajitahidi, kwa kweli. Sisi tukaona katika kiwango chetu, lakini Mungu anaangalia, anajua huyu kwa kiwango chake bado. Sasa tunapofanya tunahitaji kumwambia Mungu atujulishe hata kiwango chetu ni kipi, ili tutende kwa viwango vyetu. Kwa sababu kama katika mazingira ya kawaida kuna TBS ndio inakagua ubora wa kitu. Kwa hiyo wasawa, wewe ni mjasiriamali, utatengeneza kitu chako. TBS wakipita wanaona level yao haiwezi kukaa hapo kwa sababu kiko chini ya kiwango, akifaa. Sasa Roho wa Mungu ni zaidi ya TBS. Yeye yupo anakagua. Utatumika kwa kweli na watu wengine watashangaa, lakini ndicho kiwango chako, lakini ndivyo ulivyokusudiwa, lakini ndivyo unavyotakiwa kuwa. Ndio Mungu anakutumia kwa viwango vikubwa, lakini ndivyo ulivyokusudiwa. Levo yako ni hiyo hiyo kweli Mungu anapoikagua, au unatumika chini ya levo yako? Mungu atusaidie, ili kwa sababu pia usipofahamu ni kwa kiwango kipi ambapo Roho wa Mungu anataka utumike. Kuna mtu mmoja akasema, yani mimi sasa hivi ninaona vizuri rohoni, kwa hiyo sasa hivi sihitaji Yaani hahitaji yani zaidi, kwa sababu aone nini zaidi ya hiki ambacho ameona. Wakati mimi namsikiliza, mimi nikasema huyu ni mpumbavu ajui analoliongea. Kwa sababu kwanza tu kwa hicho alichokiongea ni sawa na yule tajiri aliyesema roho yangu kula kunywa, maana unavyo vingi. Alafu akaambiwa mpumbavu wewe, usiku huu unaitaka roho yako. Yaani pale unapojiona wewe umefika, ndo mahali unaambiwa wewe hauna lolote, ndipo utakapoishia hapo. Tunahitaji Mungu atusaidie tufahamu viwango vyetu. Unaweza kutumika katika viwango ambavyo wewe kweli ukaona yes, kiwango hiki natumika, mimi sijawahi kutumika na sijui, na inawezekana ndio hapa hapa. Lakini kumbe Mungu anakukusudia kwa mambo makubwa zaidi ya hapo. Na kwa sababu jicho lako halijui wewe ni yupi, ni wa kiwango gani, unajikuta unaishia hapo hapo, unajikuta unaishia hapo hapo. Sasa kumbe wewe ukiangalia ukamwona na mtumishi fulani, unaona kweli mimi kwa kweli Mungu amenisaidia, hata zamani sikuwa hivi. Kumbe Mungu bado anajua hata hapo ulipo wewe unapita, hata hapo ulipo wewe unaendelea kusafiri, kuna mahali unatakiwa ufike kwenye viwango vyako. Kwa hiyo upo kwenye safari, unaendelea hata kuvifikia vile viwango ambavyo Mungu amevikusudia vya utumishi wako. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Hili linaweza likatufanya tukabaki mahali kwa muda mrefu pasipo kujua tunaenda wapi, pasipo kujua tunaelekea wapi, ama tunapaswa kutumika katika namna gani, hata tukajizuilia kule kujiachilia zaidi, tukajikuta kama mtu amepewa rungu, sasa anakimbia na hiyo rungu, akajua ndio silaha yote hiyo, kumbe asijue kuna mapanga, kuna mikuki, kuna hata silaha za moto kama bunduki, bastola. Yaani yeye kwa sababu amechukua rungu akajua tayari rungu lake anakimbia nalo, atasema mimi nitamaliza adui barabarani, kumbe ajui kuna silaha zingine mpaka za moto. Mungu atusaidie ili tujue katika namna ambayo tunapaswa kusimama katika nguvu ile ile ya Roho wa Mungu, katika utukufu ule ule uliokusudiwa. Kwa sababu kila kitu ambacho sisi tunapaswa kukifanya ni kwa ajili ya utukufu wake na kwa kulitimiza lile kusudi lake. Kwamba ifike mahali ambapo kutenda kwetu na kufikiri kwetu ni sawa na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika maneno haya machache tunaweza kwenda mbele za Mungu. Kuna namna ambayo inawezekana kama mimi kuna watu wengine tu, mimi kuna mahali na najua kuna mahali ambapo napaona tu kwenye ulimwengu wa roho, lakini kupafikia kabisa kuenjoy ile nayoiona kwenye ulimwengu wa roho haijafikia kuenjoy ile. Lakini sasa watu tofauti wananiambia wewe hujijui. Yaani japo mimi najiona kama najijua, kuna mahali yes naenda, lakini kuna namna ambayo watu tofauti wanaona kama bado sijijui au bado sijui katika kiwango nachotakiwa mimi kufanya. Lakini sasa kiwango hicho hakuna mtu anaweza kukuambia we ni hiki, isipokuwa kwa kadri sisi tutajidhabihu, tutafikishwa na yule Roho mwenye viwango vyake katika kile kisima, kwa sababu tutafikishwa. Hakuna mahali hata mimi tu, watu wananiambia hivyo, lakini mimi pia kuna watu nikiwaangalia naona huyu ni kwa sababu hajajijua. Si unaona? Yaani kila mahali kila mtu kama kuna mahali pake hajafika, lakini mi kuna mtu naangalia, namuangalia hivi alafu nasikitika, nasema yaani laiti angelijua asingefanya hicho anachokifanya, au asingeenenda kama ambavyo anaenenda. Kuna watu ambao ni kama wanachezea dhahabu na wako chooni, wasijali kama inaweza kudumbukia mle na asiweze kuokota tena. Lakini unamuona katika mtazamo huo, ila Ndo kwanza ana habari, anapuyanga, anaenda na dunia kama inavyoenda. Kwa hiyo Mungu atusaidie katika namna ambayo sisi tunapaswa kwanza kujidhabihu mbele zake, na tunapaswa kufahamu kwanza viwango vyetu. Yaani Roho wa Mungu atupe kufahamu vile viwango tunavyopaswa kuwa, ili sasa ule moyo wa kufanya kazi wa kuendelea hata kuvifikia, kama ambavyo haijalishi upinzani ambao upo, haijalishi vita ambavyo vitainuka, kwa sababu vita huwezi kuvizuia. Jambo la msingi la kufahamu ni kwamba yupo Yesu ambaye tayari ameshatushindia. Sisi ushindi wetu sio kwamba ndo tunaupambania, tunao mkononi, ni kufahamu tu kwamba mimi ni mshindi. Haihitaji kwamba tunapigana tunapigana tunapigana. Ndio maana hata Mungu, Musa alivyomlilia Mungu pale kwenye bahari ya Shamu, Mungu akamwambia, waambie wasilie, wasiogope, wao wanyamaze kimya, mimi Bwana nitawapigania. Alafu anamwambia nyoosha fimbo. Yaani maana ushindi tayari wanao mkononi mwao. Kwa hiyo inahitaji kufahamu ule ushindi ambao tunao. Hakuna mlima ambao tutashindwa kuupanda. Hakuna bonde ambalo tutashindwa sisi kuvuka. Hakuna mahali ambapo sisi tutashindwa kupita. Hata ingelikuwa ni mfano wa mwamba, tungeweza kupita hata katikati ya mwamba, maana tunajua iko njia. Na kwa sababu yupo ambaye anaweza kutengeneza njia, maana yake yeye aliyeumba mwamba anaweza kutengeneza njia kwenye huo mwamba. Ikiwa mwamba ni mgumu na unaweza kutoa maji, haushindwi kutoa njia wewe ukapita. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mahali ambapo wewe unashindwa kuvuka pasipo kujali nini kipo, mlima upi uko mbele yako. Hakuna mahali wewe unashindwa kuvuka. Ni mtazamo wako ambao unaweza kuona mlima ni mrefu zaidi, lakini siku utakapomuona Mungu wako ni mkubwa kuliko huo mlima, Mungu wako ana nguvu kuliko huo mwamba ulio mbele yako, Mungu wako ni mkubwa kuliko hiyo bahari iliyo mbele yako, ndio siku hiyo utakapojiona ng'ambo ya hicho unachokiona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtazamo wetu unapaswa ubadilike kabisa, uone ukubwa wa Mungu kuliko yale yanayotuzunguka. Uone ukubwa ama nguvu ya Mungu kuliko yale yanayotujia, kama vile ana nguvu hata ya kutukandamiza. Mtazamo wetu uone ukubwa wa Mungu katika kila jambo. Umuone Mungu ambaye anatengeneza njia mahali ambapo hapana njia. Umuone Mungu ambaye anaweka nguvu ndani yako, kwa wewe utakuwa kama rungu lake, kama alivyokuwa akisema na Yeremia. Kwa hiyo anasema utavunja vunja, utapiga piga, utafanya hivi, utafanya hivi, utafanya hivi. Yaani maana yake wakati huo wewe ni mtumishi wa Mungu na Mungu amekusudia mambo makubwa kupitia wewe, lakini inahitaji wewe kutambua nafasi yako. Inahitaji wewe kujifahamu na inahitaji ukubwa wa kile Mungu ameweka ndani yako. Kuna wakati usipojua ukubwa wa kile Mungu ameweka ndani, hatuwezi kuwa jasiri kama ujasiri ulivyokuwa kwa kina Nehemia na wale watu wake, kwamba wanadharauliwa eti huku wanaendelea kwenda tu. Wengine wakitukana unasikia mimi mimi, na yeye anashika kiuno, mimi mimi, ananijua ananisikia. Lakini wengine hata hawasikilizi hayo, wanasema ngoja tu mimi niendelee. Wao siku wakimaliza kuongea watapumzika, ngoja tu waendelee. Mimi kuna siku moja nikasema, Bwana, kuna wakati hata tunajishughulisha na shetani ambaye yeye mwenyewe ana kazi yake hapa duniani, ametumwa tu afanye. Kwa hiyo kila mtu afanye mission zake. Ikiwa mimi nimeletwa nina mission yangu na yeye ana mission yake, we muache, kwa sababu uwezo wa kumpiga na kumuua hatuna, na yeye mwenyewe Mungu amemwacha aendelee kuwepo, anasubiri, ana siku yake. Sasa kuna wakati utapoteza muda kwa mtu ambaye hafi leo wala hatuwezi kumfanya nini. Hiyo ndio mission yake. Mimi nikasema mwache yeye aendelee na mission yake.
Sasa anatakiwa pengine yeye akatoe mahesabu. Sasa sina umwache ajaze mahesabu yake, na mimi nadaiwa mahesabu huku, sina nifanye ya kwangu. Kwani tuingiliane majukumu? Mwache na majukumu yeye na mission zake. Yaani kwa sababu kuna wakati shetani anaweza akakufanya unajishughulisha na yeye, alafu umeacha shughuli zako, unajihangaisha na mambo yake. Wakati mwingine wewe mwambie, we siku ukichoka, kwa sababu wakati mwingine shetani anatugusa kidogo.